Chama cha ODM katika kaunti ya Samburu kimetoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kutangaza tarehe ya uchaguzi mdogo wa Wadi ya Ang'ata Nanyokie katika kaunti hiyo ili kuwawezesha wakazi wa wadi hiyo kumchagua kiongozi atakayewawakilisha katika bunge la kaunti hilo. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya majangili wa wizi wa mifugo kumuua mwakilishi wadi Paul Leshimpiro mwaka mmoja uliopita. Boniface Barasa anatueleza zaidi.
ODM! ODM!
Ni wazi kwamba mchakato wa kumsaka mrithi aliyekuwa mwakilishi wadi wa Ang'ata Nanyokie katika kaunti ya Samburu, marehemu Paul Leshimpiro, umezidi kushika kasi na kutokota zaidi, wawaniaji mbalimbali wanaomezea mate kiti hicho wakitangaza azma yao, chama cha chungwa kikiwa mstari wa mbele kumtangaza mgombea wao atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro hicho.
Today we are launching our cabinet. Mr. Letulua here. We are launching, we are declaring that he is going to be the candidate for ODM in Ang'ata Nanyokie. So we want to tell the other parties also to do theirs because we are ready and we mean that we are going to capture this seat.
Mimi nitashirikiana na wale wengine wote wanaotaka usalama irudi katika hiyo ward na ward zingine yenye iko na changamoto ya usalama. Nitashikana na serikali kuu ambayo hao ndio wanahusika pakubwa sana na mambo ya usalama. Nitashikana na viongozi wote wa kaunti.
Chama cha ODM kinapomtangaza mgombea wao atakayepeperusha bendera kwenye uchaguzi huo mdogo, viongozi wa chama hicho kwenye kaunti ya Samburu wameelezea matumaini makubwa kuwa chama hicho kitaibuka na ushindi pindi tu uchaguzi huo mdogo utakapoandaliwa.
Tuko tayari na ndio maana tunaanza mapema kwa sababu tunataka hii by election ambayo itafanyika tuoneshe baba atakuwa na MCA hapa. Next election tutakuwa na viti. We are assuring that we are going to reward baba, sababu baba amekuwa baba yetu hapa Samburu.
Kando na Jacob Letuluai wa chama cha ODM, uchaguzi huo pia umeweza kuwavutia wagombea wengine wawili akiwemo mjane wa marehemu Paul Leshimpiro pamoja na mgombea mwingine wa kike. Watatu hao wakinuiwa kumenyana na kupimana nguvu pindi tu tume ya IEBC itakapoweka wazi tarehe za uchaguzi huo mdogo.
IEBC nataka watangaze hizi election haraka sana, maanake zimekaa sana na wananchi wanaendelea kuumia bila services. Like now Ang'ata Nanyokie, which is ni mahali ambaye insecurity iko high.
Hatuna viongozi, hakuna vitu vingi zinatupita tena, bado hiyo insecurity iko. Kwa hivyo ningependa tu kuambia watangaze, afadhali hata sisi tupate huduma kama watu wengine, kwa sababu tumebaki nyuma sana, kwa kuwa hii election imechelewa sana.
Kiti hicho kiliachwa wazi mwaka mmoja uliopita baada ya kuuawa kwa aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo hilo Paul Leshimpiro na majahili wa wizi wa mifugo alipokuwa barabarani akielekea nyumbani kwake. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.